Shangilia patakatifu pako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Yesu, tunakuinua katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mesia, tunakuinua katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mesia, tunakutukuza patakatifu pako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Wote twakushangilia patakatifu pako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mesia, umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Wote tunakuabudu katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mesia, tunakuabudu katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Yawe, umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Yawe, umeinuliwa katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Uliyeshinda kifo na mauti, sisi twakuinua.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mesia, umetukuka katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Oh, katika enzi yako sisi twakutukuza.
Umeinuliwa.
Kusonga anaachilia. Najua pepo anatumia tu ile mambo yako, ile weakness yako ndiye anatumia. Yeye hana kitu chake ambaye anaweza kufanya, anatumia ile udhaifu wako. Bwana asifiwe sana. Anapoona ile udhaifu yako anatumia hiyo, lakini baada ya kuona unasonga anaachilia. Wakaanza kumwambia tena, jipe moyo. Wale watu. Bwana asifiwe sana. Si watu wengine, sio wanafunzi, lakini ni wale watu waliomnyamazisha. Wakajua ya kwamba Yesu amesimama, na kama amesimama sasa hatuna uwezo wa kuzuia. Yesu ameitana mumlete. Wanaanza sasa kumkaribia na kusema, we jipe moyo Bwana. Amen. Kuna hata mtu amekusumbua. Wakati unataka songa anasimama mbele yako. Bwana asifiwe sana. Anakimbia na uroki, anakimbia na uchawi, akitaka kupika ile biashara. Amen. Amejaribu mara tatu nne, lakini sasa mara ya tano unapata sasa anakukaribia na kujifanya sasa ni rafiki, maana ameona mambo inaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Pigia Yesu makofi. Hii mwaka watakutafuta, watakuambia jipe moyo, watasema kumbe wewe ni mtu wa Mungu. Tumegundua ya kwamba kumbe unatumikia Mungu mwenye anaweza. Haleluya. Wakamwambia jipe moyo.
Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake. Lile vazi lilikuwa na shida. Akasema leo shida ninawachana na wewe. Leo mambo yangu inabadilika. Ile vazi akalitupa chini, akamwendea Yesu. Wapendwa, ile matatizo ilikuwa inatufuata mwaka iliyopita. Hii mwaka nataka nikuambie hatuendi tena na matatizo, maana tumetupilia ndani. Mbali matatizo imeenda, imeenda, imeenda. Tulisimama tuliporuka mwaka na tukahusisha Yesu. Akasema mwaka ni wa furaha. Fanye hivi. Mwaka wa ile mavazi ya aibu haitakuwa juu yetu tena. Walikuwa wamekutunisha, walikuwa wamefanya wewe kuwa nyimbo yao. Lakini mwaka nataka nikuambie ile mavazi ya aibu tuliachana naye. Pigia Yesu makofi.
Wataanza kututafuta tu, wataanza kukutafuta tu na kukueleza kumbe wewe Mungu mwenye unatumikia ni wa haki, na huyo Mungu tunamtaka ako wapi? Utuoneshe. Pigia Yesu makofi. Akatupa lile vazi, akaruka na kusema yote imekwisha. Shida imeenda, magonjwa imeenda, matatizo imeenda, uharibifu imeshindwa, ninaenda nikiwa chombo kipya. Akarukaruka. Haleluya! Hii ni mwaka ya watu kurukaruka. Wakati ndama imenyonya, unaonanga tu mkia tu imesimama na mbio inakimbia kimbia bila kuambiwa kimbia. Inatoka hapa inaenda huko, kidogo inapanda, kidogo inateremka, kuonesha maziwa imejaa ndani ya tumbo. Haleluya!
Amen.
Alitupa vazi na kuruka. Amen. Hii mwaka ni watu kurukaruka Bwana. Ni mwaka wa kufurahi. Haleluya. Ulikuwa unatembea umeinama. Leo mwaka huu utatembea straight, utaangalia mbele, watu wataona ukitembea, watakuja na kukutafuta na kukusalamia na mkono ya heshima.
Hallelujah. Amen.
Haleluya! Maana vazi la aibu limetupwa.
Amen. Amen.
Vazi la aibu.
Amen.
Hii mwaka hatutakuwa nayo mavazi tena.
Amen. Hallelujah.
Shetani apende asipende.
Amen.
Hii hatuwezi kumuomba ruhusa, maana tunajua yule ambaye tunamtumikia ana nguvu. Ehe, tuende.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ehe. Yesu akamjibu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Kila asubuhi Yesu huwa anauliza. Anaulizanga. Anaingia kwa watu anauliza. Bwana asifiwe sana. Anauliza ni ile sauti nyororo ambayo hata mwingine hawezi kusikia, lakini wewe unasikia. Amen. Anakuuliza, unataka nikufanyie nini? Jinsi Sulemani alipokuwa ametoa sadaka, ile sadaka ikagusa moyo wa Mungu, na Mungu akamtokezea katika njozi, akaambia, omba lolote ambao nataka nikufanyie. Bwana asifiwe sana. Na ndio Yesu akauliza yule kipofu, unataka nikufanyie nini? Amen. Bwana asifiwe sana. Si unajua chenye unataka kwa Mungu? Si unajua chenye unataka akufanyie? Bwana asifiwe sana. Mahitaji yangu sio yako. Si ni kweli? Leo kila mtu ako na mahitaji yake mbalimbali. Amen. Bwana asifiwe sana. Wewe pengine yako ni afya tu. Mwingine anahitaji school fees, mwingine anahitaji mahitaji yake, mwingine analia chakula ya jioni, mwingine analia. Kila mtu na kilio chake. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndio inatakikana mtu wa Mungu unamakinika. Amen. Unataka nikufanyie nini? Sulemani alisema nataka hekima na maarifa, nipate kujua kutoka na hata kuingia. Alijua wapendwa, kukaa ovyo ovyo hautaongoza watu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anakaa ovyo ovyo hawezi kuongoza watu. Akasema nataka unipe hekima na maarifa nijue kutoka na hata kuingia. Akaambiwa sasa umeomba jambo lililo na maana. Akaambiwa umepewa yote, lakini sasa utajiri ambao umepewa hakuna yule atakuwa naye dunia yote. Amen. Aliomba kitu ya maana. Amen. Unajua unapojua kutoka na kuingia na kukaa na watu, hata kama una utakuwa nacho. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Bora unajua jinsi ya kuongea na watu. Kuna watu hawajui hata kuongea na watu.
Si ni kweli? Anafahamia fahamia tu na kusema, oh, nilikuwa nataka. Kwani ilikuwa ni yako? Fanye hivi. Hawana lugha. Mtu hata angemsaidia naambia wewe sina bwana. Sina bwana. Wanapendanga bwana sijui ni nini. Yeah? Ya, hiyo sina bwana. Hii dunia iko na maneno. Pigia Yesu makofi. Sababu ameenda kufahamia mtu. Amen. Yeye ana lugha ya kuanza mpaka afikie chenye anataka. Sulemani akaulizwa, unataka nikufanyie nini baada ya kutoa sadaka? Na hata yule kipofu alipokuwa ametupa fasi akarukaruka, Yesu akamuuliza, wewe unataka nikufanyie nini? Kwani Yesu hakujua ni kipofu? Ha? Alijua ama hakujua? Sababu Yesu anaona moyo. Hata wachana na sura, anaonanga moyo. Na anajua mahitaji ya kila mtu. Alijua huyu mtu shida yake anataka kuona, lakini bado anauliza, unataka nikufanyie nini? Amen. Ndio naona watu wengi mara mingi wanaenda kwa Mungu ni wanarudi bure. Uko na habari kama hiyo? Kanisa, inawezekana waende na urudi bure. Ha? Si wanaendaga na kurudi bure. Sababu wanaenda fahamia Mungu. Anaenda na mahitaji 47. Mungu bado anafikiria ameanza zingine 70, imefika 100 na sasa ni gani ambayo utapewa? Bwana asifiwe sana. Nataka school fees, nataka gari, nataka shamba, nataka nijenge nyumba. Oh Mungu, ninasikia magonjwa, oh sijui nini. Yaani anafahamia Mungu ovyo ovyo. Ajue Mungu ni Mungu wa hekima na utaratibu. Ukiona Mwanzo, ukisoma kuanzia 1 pale, Mungu alikuwa anafanya vitu kupitia utaratibu. Amen. Kwani hiyo kuumba dunia na vitu vyote angefanya siku moja? Si angemaliza? Kila dakika angefanya, kila second angefanya, sababu yeye ako na uwezo wa kuamurisha. Lakini alituambia kuna utaratibu. Amen. Hii mwaka kama kuna kitu unaomba, kama ni nyumba, wewe ongojea nyumba. Bwana asifiwe sana. Ongojea nini? Nyumba. Ikifika 31st, ikifika Januari, uko na ushuhuda ya kusema niliomba nyumba na nimejenga nini? Wache kufahamia fahamia Mungu. Watu wana umeruka hii, watu wana. Sasa ni gani nitakupea? Yesu akasema unataka nini? Unataka nikutendee nini? Na hata leo kanisa kuna sauti nasema mnataka nini kwa Mungu? Sio kanisa yote, kila mtu ako na mahitaji yake. Si ni kweli? Wewe mwingine unataka school fees, mwingine hata saba ya jioni. Unafikiri hiyo sio mahitaji? Saba sio mahitaji? Sababu usipouliza ama kutafuta, si utalala njaa. Na kesho ukilala njaa utaamuka kweli? Utaamuka kama umetovika mwili. So kila mtu ako na mahitaji yake. Na leo hii tunaulizwa, tunaambiwa unataka ufanyiwe nini? Sio mnataka. Amen. Simama na mguu yako. Tusonge hapo kidogo. Unaposimama tu.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, sababu wewe ni kiongozi wangu, wewe ndio unanielekeza mimi, shida yangu tu ninataka kuona.
Amen. Twende.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia enenda zako. Amen. Imani yako imekuponya. Kuna watu wanapenda shaka. Yeye alisimama na jambo moja. Unafikiri hiyo mtu kweli hata alikuwa na mali ya kuishi? Eh? Bwana asifiwe sana. Si hata chakula alikuwa anapewanga tu ile msata msata. Lakini yeye alisimama kwa main point ya kwamba mimi ninataka kuona. Yesu akaambia yeye, imani yako imekuponya, enda zako. Amen. Kuna kitu leo inataka ulenge. Ambia Mungu leo hii ndio nataka kutoka kwako. Bwana asifiwe sana. Wacha kufahamia. Sema tu kitu moja ambaye uko na uhakika ya kwamba hiyo ndio imekuwa hitaji, imekuwa kilio cha moyo wako, imekuwa ocha ya moyo wako. Mungu akutendee jambo fulani. Ambia Mungu, chukua hiyo nafasi sasa. Nakupa dakika 3. Lenga chenye unataka kwa Mungu. Lenga chenye unataka Mungu akufanyie. Imani yako leo inaenda kukusaidia. Imani yako leo inaenda kuumba mambo ambayo itakutia moyo kwa maisha yako yote. Utakuwa ukisema niliuliza Mungu jambo fulani na akanitendea, na hii ndio jambo ambalo Mungu alinifanyia. Utapaki na ushuhuda, utapaki kutia wengine moyo, utapaki kusema ni mkono wa Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Yule aliendelea kupiga kelele, kelele yako inaenda kufungua milango, kelele yako inaenda kukusaidia, kelele yako inaenda kukufanikisha yale umekuwa ukitamani kutoka kwa Mungu. Najua leo hiyo imani Yesu anaenda kukutendea. Inua sauti, inua sauti. Taja tu kitu, main point. Simama kwa jambo ambao Mungu ataona na atajua ya kwamba hilo jambo unalihitaji na Mungu atakutendea kwa jina la Yesu. Ambia Bwana. Haleluya. Keyboard kinapoendelea kupika, mimi ninanyenyekea na wewe ongezeke. Hiyo kilio chako leo, sababu umewasilisha kwa Mungu, Yesu anaenda kukutendea. Kuna mtu unatoka na ushindi wako. Kuna mtu unatoka na mambo yako. Kuna mtu unatoka na uponyaji. Kuna mtu Mungu anaenda kukufanyia jambo. Hii ni shamba Mungu anakupea kwa jina la Yesu. Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu. Yesu leo anaenda kukutendea jambo. Kuna mambo yamekuwa kilio. Kuna mambo yamekuwa kilio. Kuna mambo yamekuwa kero kwa maisha yako. Yesu leo amesema, unataka nikutendee nini? Mtu wa Mungu, kuna jambo nataka Yesu akutendee. Siku ya leo kuna jambo la mtu anaenda kukutendea mahali hapa. Ora baba baseka. Kuna jambo Mungu ameona. Kuna jambo Mungu amekusudia. Kuna jambo Mungu ameliweka mbele ya mtu. Anauliza, anauliza, unataka nikufanyie nini? Wasilisha mambo yako kwa Mungu. Yeye ni mwaminifu na yeye atakutendea katika jina la Yesu. Haleluya. Unapokimbia hapa, kuja tu na imani na neno lako tu moja tu Usilete mambo 10, usilete mambo 20. Lete neno moja kwa Mungu. Yule akita akaenda kwa Yesu akaambia, mtumwa wangu hawezi. Akasi Yesu aende kwake amuponye. Lakini akita alisema, sema neno. Yesu akatamka neno la ushindi, akatamka neno la uponyaji. Akita alipofika mahali pale, alipata yule mgonjwa amepona. Kuna neno leo Yesu anasema kwa maisha ya mtu wa Mungu. Kuna kitu Yesu anasema kwa maisha yako katika jina la Yesu. Amini Mungu, amini. Maana Yesu anasema neno, anasema neno. Na hiyo imani leo unatoka naye kwa jina la Yesu. Mahitaji ni mbalimbali, lakini Yesu anaona kila moyo. Yesu anaona kila mafikira. Yesu anaona kila kilio. Na leo ni siku ya mtu ambaye anaenda kukutana na mahitaji yako. Ore la baba shaka, inua mkono yako, sarenda mbele za Mungu, na tunaenda kunena baraka, tunaenda kunena ukuzo wa Bwana, na Yesu atakutana na kila mahitaji katika jina la Yesu Kristo. Sante Baba. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, wamesimama mbele yako na hata mchana wa leo Baba, tazama, wamekuinulia mioyo yao, wamekuinulia mikono yao, ishara ya kunyenyekea na kuvunjika. Baba, unajua kilio cha huyo mama, unajua kilio cha huyo kijana, unajua kilio cha huyo mtoto, unajua kilio cha huyo mzee. Jehova, umesema ya kwamba unataka nikutendee nini? Kuna mambo anahitaji kutoka kwako. Wengine wanahitaji mashamba, wengine wanahitaji kujenga, wengine wanahitaji school fees, wengine wamekuja kwa sababu ya ndoa zao, wengine wamekuja kwa sababu ya biashara. Kuna wala hata madeni na wasonga. Baba, katika jina la Yesu, wacha Baba wakarudi na imani, wakarudi na miujiza yao, wakarudi na baraka zao, wakarudi na ushindi wao. Nakemea mapepo, kila roho ambayo inaweza kusimama kupinga na hata maombi yao, ninafunga milango zao. Natangaza neema ya Mungu ikashukia kila mmoja wao, wakapokee sasa, wakapokee kwa jina la Yesu, wakapokee baraka zao, wakapokee ushindi wao, wakapokee miujiza yao katika jina la Yesu. Baba, asante, maana umewatendea sawa sawa na neno lako. Kwa jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, pigia Yesu makofi, shangilia Yesu. Unaporudi, rudi na imani, maana umepokea baraka zako kwa jina la Yesu. Asante Yesu.